Kitu ambayo inapambana nayo kabla ya 2027, I am competing against my own track record. I am competing against how I will utilize my funds to change the life of the people of Kimilili so that the people of Bungoma can see and appreciate that God can use me in a bigger way to change your life. Na wale ambao hawanipendi, mimi nakuomba wewe profesa, please unisamehe, kwa sababu watu hawa waamua kukosa kukupenda wewe na yule candidate yako na kunipenda mimi, sio makosa yangu, sababu wewe mwenyewe ukikuwa deputy governor for 5 years, hii barabara tulikuwa tunakuja na wewe, ulikuwa kwanza, wewe ulikuwa unaishi Bungoma na Kitale, sababu kuja kwako nyumbani hapa barabara ilikuwa mbovu. Hukusaidia watu wapate kazi, ulichukua CV ya kila mtu akikuja, ulikuwa ukatai, unachukua hizo CV bado uko nazo nyumbani. So na wananchi hawa usifikirie ati kwa sababu wewe kwenyu ni hapa uwaletee propaganda. Hawa wananchi wanajua. Muombee watu ambao roho yao ni chafu, hawataki mtoto ya mwenzake aendelee. Wakiona ukiendelea, wanakuita mkora, wanakuita mwizi. Wakiona uko na pesa unasaidia watu, wanasema wewe ni mwizi, wewe ni mkora. Mimi sijui kwa nini watu wanakasirika ati mimi sijui niko na helikopta. Mungu kama amenibariki mimi na helikopta, wewe omba Mungu akubariki hata kama ni ya baiskeli ama na gari uendeshe, na tushukuru Mungu tusonge mbele. Mimi ni mtu ya kujipanga. Kama wewe umesoma, wewe ni professor, and let me tell you, your level of education is not a gateway to prosperity. What is a gateway to prosperity is how you use your brains, ile ambayo ulizaliwa nayo, ambayo mama alikupatia. Hiyo ndio, that is what makes the whole difference. Masomo kama ya Profesa Ipara huyu Vice Chancellor Kibabii University inakusaidia kutumia ile common sense ambayo Mungu anaumba watu akiwapatia. Nyinyi mweke mimi kwa maombi, bado 2027 inakaribia, tumebaki na miaka 2, na I want to assure the people of Bungoma kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na upendo ya wananchi, yule ambaye atakaa mbele yangu ati ananizuia nisikuwe gavana ya Bungoma, vile Herode alijaribu kuzuia Yesu Kristo asizaliwe, itapita na huyo mtu atafika nyumbani kama ni mwanaume, bibi amuulize, mzee, umekanyagwa na trela ya miwa ya West Kenya ama nini imekufanyika?